Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Kulikuwa kuna ukaribu mkubwa sana kati ya mrembo kutokea Kenya 254 Huddah the Boss Chick ama Huddah Monroe pamoja na msanii ama mwimbaji kutokea hapa nchini Tanzania Juma Jux. Na Huddah tangu mwanzo kabisa, ni tangu zamani alikuwa anazionyesha hisia zake za wazi kwenda kwa msanii huyu, na haikuishia hapo. Sasa kwa mwaka huo Jux aliachia single itwayo Simwachi, na humo ndani akamtumia Huddah the Boss Chick kama video vixen, na haikuishia hapo tu. Huddah alikuja mpaka nchini Tanzania, tukaona ukaribu wao, na mara kadhaa alipokuwa akiappear in public walikuwa kwenye mikao ya kimahaba, na hata kwenye video ilivyotokea ni rahisi kuamini ya kwamba Huddah na Jux ni wapenzi. Na sio hivyo tu, kumbuke Huddah kupitia kwenye ukurasa wa Instagram alivyokuwa akimzungumzia in a positive way Jux, ni kama alikuwa anawaaminisha watu ni wapenzi ama watu ambao wana date, licha kuwa baada ya muda, yani tangu miezi mitatu kwa kazi kutoka kwa mwaka wa 2022 hatukuona tena ukaribu kati ya wawili hawa na Jux pamoja na Huddah. Na kuna maswali mbalimbali ambayo Huddah usiku wa kuamkia hii leo alikuwa akiulizwa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram via Insta story na kuyajibu kutoka kwa mashabiki zake. Na moja kati ya swali ambalo aliulizwa hivi na moja shabiki ya kuwa yeye na Juma Jux wakoje kwa sasa. Yani mtu aliuliza tu Juma Jux ako aje, na Huddah hapo hapo akamjibu kwa kusema kwamba kama Raila, ilikuwa tu project na ilisha, ni kwamba ukaribu ambao ulikuwa unauona kati ya Jux na Huddah the Boss Chick ulikuwa tu kwa ajili ya kazi na sio mambo mengine ambayo maybe watu walikuwa kidhani. Anakumbuka kipindi ambacho anakuja hapa nchini Tanzania alikuwa pia akifanya promotion ya bidhaa zake za vipodozi, so kila mmoja aliplay part yake upande wa kibiashara, upande wa Huddah na upande wa muziki wa Jux. Hiki ndicho ambacho amekithibitisha Huddah the Boss Chick kuhusu kile ambacho watu wengi walikuwa kidhani. Hii hapa ni SNS Mini Gen.